Ni fahari yangu kwamba leo tumeweza kuzindua matrekta 600 kwenda kwa wakulima katika maeneo mbalimbali. Lakini mbali ya kununua matrekta yale, kiwanda cha kuunganisha matrekta sasa kipo Dodoma hapa Tanzania, ambapo hatutaagiza tena matrekta. Na hapa, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, unakumbuka tuna ahadi kwamba kabla ya 2030 nilikwambia tuwe tumepeleka kwa wakulima matrekta 10,000 na power tillers 10,000. Kwa hiyo nadhani utakwenda kulishughulikia kwa sababu kiwanda kiko hapa, basi nadhani hili litakwenda kutekelezeka. Serikali yenu iliongeza bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi toka shilingi bilioni 66.8 mwaka 2021 hadi shilingi bilioni 460 mwaka huu tulionao 24/25. Hili ni ongezeko la karibu mara saba, asilimia 6.89 ya fedha zinazoenda kwenye sekta hii. Hakika tumetoa ahadi na tumeonesha nia ya utekelezaji kwa vitendo kwamba wakulima, wafugaji ni kipaumbele kwetu. Uwekezaji huu umetusaidia kufanya mageuzi makubwa sana. Sote ni mashahidi wa mageuzi hayo. Tumeweza kuongeza maeneo ya umwagiliaji maji, tumeweza kuongeza matumizi ya mbolea, tumeweza kuongeza uzalishaji na usambazaji wa mbegu bora. Tumeanzisha vituo jumuishi vya zana za kilimo katika maeneo kadhaa. Tunapozungumza mechanization kwenye kilimo, sasa tunakwenda kufanya kwa vitendo. Tumeshaanzisha vituo hivi.